Apart from ile trending ya Nandy kuonekana kama amejitia kitanzi na kujinyonga, trending ambayo ilizua mijadala mingi, maneno mengi sana, kila mtu akizungumza la kwake, wengine wakisema huenda ikawa ni project na wengine wakisema kwamba huenda Nandy kwa sasa anapitia stress za mapenzi, so huenda mpenzi wake ambaye anafahamika aliyemvisha pete msanii Bill Nass kuna namna ambayo hawaelewani kimahusiano, that's why Nandy amekuwa stress na mapenzi na ndio maana ameposti kitu kama kile. Hii hapa nyingine kutoka kwenye official platform yake ya Instagram, official Nandy ameposti kopa ambayo inaonekana ina majeraha, yani inamaanisha dhahiri kwamba ni mtu ambaye moyo wake umejeruhiwa vibaya na sio kingine, ni swala la mapenzi, na akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: Tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi, ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya mapenzi, hili ni fumbo. This is a game, lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwengine, kubembeleza huku basi, maumivu tena basi. Na kaeka hashtag ambayo inasomeka kama ifuatavyo: mapenzi shikamoo, sirudii tena. Wewe maoni na comment yako ni ipi? Unaamini kwa kile ambacho watu wengi wanakiamini kwamba huenda Nandy anapitia stress za mapenzi, huenda Bill Nass kuna namna ambayo hawaelewani, ama ndio ile kusema ni attention, kuna project ambayo inafuata na vitu kama hivyo. Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media.